Munqalabi wa kaabati lmandhari. Naomba Mwenyezi Mungu nikinge na marafiki wabaya na vile mgeuko wa hali mbaya na vile vile mandhari yangu kuangalia vitu vibaya vibaya. Manake binadamu siku zote anavutika na rafiki yake, anavutika na nini kaona, na anavutika na hali ambayo anaiona ya kubadilika duniani. Alikuwa anasema kizani kule ulimwengu, sasa anaona hapa ulipo. Du, kumbe watu wamestarehe sana namna kama hivi. Mtume kila akisafiri anaomba dua kama hizi. Manake mtu atoka alikuwa mzuri sana, tabia yake nzuri sana, khamsa salati, lakini ngoja akisafiri kidogo tu. Na ndio Mtume akapendelea zaidi hata mtu anaposafiri asisafiri peke yake, atafute yule ambaye wakuongozana naye wako katika tabia moja, wako kwenye mila moja, wako katika sifa moja ya kumta Mwenyezi Mungu zaidi. Basi kwa hivyo wakati wa sala ukifika, wako pamoja, wakumbushana, wanahimizana. Lakini kama atakuwa akapata kikundi si kizuri, kuna hatari kubwa. Utafika wakati mpaka ataona haya kumtaja Mwenyezi Mungu, maana alionao jambo hilo kwao ni marufuku. Hapo kuambiwa na wewe nawe Uislamu wako umekuwa namna kama hiyo, neno si neno, la ilaha illallah, neno si neno, subhanallah, nini bwana, hapa hakuna mambo hayo bwana hapa. Hakadha wa suhbatu salihina, na katika ida ya kusuhubiana na watu wema. Wa an yakuna ala dini khalilihi, ni kwamba mtu lazima atakuwa katika dini ya kipenzi chake binafsi, dini anayochukua yule ambaye kipenzi chako, inabidi dini yako anayo yeye mkononi. Akiwa ni mwema ujue na wewe unapata wema wa dini yake. Akiwa anapenda kusoma Qur'ani, itabidi akuvute lazima na wewe uwe katika tabia hiyo, maana yake akikaa kila mara yeye na Qur'ani tu. Yuntafa'u biha, panapana manufaa kwa watu wema. Hata albahaimu, hata wanyama wanafaidika, wachilia mbali binadamu, mpaka wanyama wanafaidika kuwa na watu wema. Kama hasala, kama ilivyotokezea mfano huo katika uhai, lilkalbi, kwa mbwa, alladhi kana maa ashabil kahfi, alikuwa pamoja na wale watu wa pangoni wale tunaosoma kile kuhusu al-Kahfi, kulikuwa na mbwa wao wamefuatana naye. Basi alifaidika mbule kwa sababu ya kwamba alikuwa na watu wema wa mchao Mwenyezi Mungu, wanakimbia itikadi zao zisiharibike, wanakwenda jihami kujificha, walikuwa na mbwa wao, mbwa kafaidika naye bwana. Faqad shamalathu barakatuhum, kwa hakika ilimkusanya mbwa yule na baraka za wale. Fa asabahu, na yeye akayapata, ma asabahum, yale yote mazuri walioyapata wale, minan nami, katika ule usingizi, ala tilka alhali alajiba, katika ile hali ya mastaajabu, na mbwa aliipata vile vile. Wasara lahu dhikrun, na ikawa kwa mbwa yule kuna habari ya kuzungumzwa, kuna habari ya kutajwa, wabarun wa sha'nun, tena kwenye Qur'ani, yutla ila yaumil qiyama, ikisomwa sura al-Kahfi lazima habari ya mbwa itatajwa. Ikawa mbwa yule kaingia jibu pale alipo, lakini imebidi kuingia kutajwa kwamba alikuwa na watu wema. Hii ndiyo faida unaoipata ukiwa na watu wema bwana, lazima utapata sifa zao. Pakiteremka rehema pale za Mwenyezi Mungu, na wewe umo vile vile, umo bwana, hata kama watasema malaika. Lakini hapa kuna mmoja kaja hapa ana haja nyingine, huyu kamfuatia fulani tu hapa, kuja hajakaa darasani huyu hapa, anamngojea fulani haja naye. Basi hujibiwa malaika wale, na mtieni kwenye grupu hilo, msimtoe kwenye rehema yangu, naye yumo kushapata. Amma suhatul ashrari, ama kusuhubiana na watu waovu, fa innaha sumu, hiyo inakuwa ni sumu kwa binadamu. Annaqi, sumu iliyo katili. Kuangalia kwako ni nani rafiki yako, nani mkeo, nani mumeo, nani unaye pamoja kwa muda wote. Hapa ndo kuangamia kwako. Na mwanao vile vile mtizame, umpeleleze ana gurupu gani ambazo anazo sana. Ogopa sana, atakuja kuangamia mwanao. Wewe ndani mwako mcha Mungu sana, unamuona swala hazimki, lakini akitoka nje kuna hatari. Unajitahidi, unalea sana vizuri, lakini kwamba anakwenda kuchanganyika na watu huko skuli, michezoni, huko wapi, angalia vizuri na nani alionao, kisha uangalie saa ngapi anaanza kurejea nyumbani. Sasa mambo ishabadilika, ishaharibika, grupu yake alionayo sasa ina hatari sasa. Walbalau alwaqi', na marafiki wabaya ndio lale tokealo. Fahum Marafiki wabaya sayao walionayo, yushajiuna, wanamshajiisha tu ala fi'li almaasi, juu ya kufanya maovu. Sikamwambia tu, wanamshajiisha kumpa moyo hasa. Hujapata kuona kitu cha raha wewe kuliko hichi bwana, jaribu kidogo. Sigara gani navuta wewe hiyo? Ngoja kidogo uonje, utaanza kuona mawingu yalivyo, utaanza kuona binadamu wote kama sisimizi hivi, na hata utaanza kujiona namna unavyopita kwenye hewa hivi, hukanyagi ardhi. Ile inamjia, ngoja nijaribu kidogo. Namna hiyo, namna hiyo. Yushajiuna, wanamshajiisha ala almaasi, katika maovu, walmunkarati, na mambo mbalimbali yachukizayo. Wa yuraghibuna fiha, tena wanamrebisha mtu na wako tayari gharama asitoe yeye, tutamgharimia bwana. Wago wetu wa akili hawa walioharibiwa na mambo ya brown sugar hawa, hata kama tutakuwa nao hospitali tuwatengeneze waje katika hali ya normal, lakini kitoka kule ndani environment gani kwenda kuwa nayo, rafiki gani, basi mara utaona siku mbili karejea kule kule, hujafanya lolote lenye maana, kwa sababu group nayo si nzuri na hawezi kutengana nayo. Na wale kazi yao bwana ni kwamba wanaweka kisasi, itakuja atutoke mwenzetu ndo aongoke yeye, haiwezekani, haiwezekani. Ila hilo wanafanya kama kisasi kwamba lazima wawe naye tena vile vile. Basi kwa hivyo wanamshajiisha tena, watamlia gharama, hanunui tena yeye brown sugar isipokuwa atapewa bure, siku zote bure, free. Anakwenda kwenye meza ya pombe pale, counter inaagizia kwamba lete kama tulivyo. Usitoe kitu mfukoni mwako, tulia hapa, umefika pala pakubwa hapa, akirimiwa, usitoe kitu wewe hapa, unaleweshwa. Kwa hivyo wao kazi yao yuraghibuna fiha, wanaraghabisha mtu katika mambo hayo, wayaftahuna, na wanafungua, liman jalasahum, kwa yule waliokaa naye, wakhalata, na akachanganyika nao, abwaba shururi, wanamfungulia lango ya shari maskini. Tahamaki, mtu amekubadilikia, alikuwa vipi na dakika mbili kabadilika vipi kutokana na grupu aliyokuwa nayo. Wa yusaluna lahu subula almaasi, na wanamfanyia wepesi wa kwenda katika njia za maasi. Fa qarinu sui, basi huyo ni rafiki mbaya. In lam tusharikhu, ama hukushirikiana naye, fi isaatihi, katika ubaya wake, akhadhta binasibin wafirin, utakuwa kuwa sehemu kubwa sana pale, min ridha, katika kule kuridhitu, bima yasnau, na anaoyafanya. Kuna baadhi ya wakati anahebu tizama, kuna watu huko umekwisha, usharidhia sasa, anakuweka wewe ndiye gadi wake wa kumlindia. Tazama huko kuna watu huko, na wewe vile vile kaka mlango ule kule, na atafanya jambo fulani hapa, kwa mfano atakuiba, na ndo grupu yake mtu rafiki yake. Wewe utasema kwamba si mwizi, mimi siye, lakini kakuweka nitamie, na umekubali kumtazamia kweli. Unamwambia kwamba akitokezea nitakufanyia ishara, ukiniona ninaanza kufanya hivi na hivi na hivi, ujue upande huu kuna kuja mtu, na nikipiga mbinji ya miunzi hivi piu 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 piu, ujue kwamba kuna kuja mtu. Umekubali kumlinda sasa mtu muovu. Sasa hiyo ndiyo hatari iliyopo, ni kwamba unaridhia anaoyafanya na uko tayari kumsubiri amalize jambo lake lile. Sukuti, na unafika mpaka kunyamaza kimya, ala sharrihi, juu ya shari yake anaoifanya. Fahuwa, basi rafiki huyu kanafikhil kiri, ndiyo kauli ya Mtume, kampigi mfano sawa sawa na mpulizaji wa jiko. Wa atajalisuhu, na wewe ndio ulokaa naye, alqaribi minhu, karibu na yeye, yuhriku badanaka, imma atakutilia moto mwili wako, wa thiyabaka, na nguo zako, wa yamla'u faka, na ataijaza pua yako, min arrawaihi alkariha, katika harufu mbaya zichukizazo, kwa sababu ana sifa mbaya zote, mpaka kinywa chake hakitamki mema, kinatamka matusi tu na kusema watu tu. Unaambukizika na mtoto wako unashangaa nyumbani unasikia anatamka matusi makubwa makubwa, kaya pata wapi? Na wewe yako iko vingine, kumbe kule nje akitoka wale wenziwe wanatamka matusi, wanatukanana. Haheshimiwi mama wa mtu wala baba wa mtu. Wewe inakuja masala makubwa, huyu lugha hii kaipata wapi siku huyu? Kumbe akitoka pale ndani kwako tu anapambana na marafiki ovu. Wa fi majalisi shari, na katika vikao vya shari, taqa'ul ghiba, pale hutokezea kusenywa watu, wanamima, na maneno ya chokochoko, watu mbane, walkadhibu, na uongo vile vile, washatmu, na mambo ya kutokanana, walkalamu alfahishu, na maneno machafu chafu yote yanapatikana mahala humo. Wayaqa'u llahu la'ib, Na hapo ndo tokezea mambo ya upuuzi na michezo isiyo na maana. Binafsi mpaka wakicheza wanacheza michezo ya kuwafanya wawe hawana adabu. Hawachezi michezo ya kitoto mizuri, basi mpaka michezo yenyewe itakuwa michezo ya kumfanya mtu pale aharibiwe maisha yake. Ile acting yenyewe wakiacti wati vibaya vibaya, wanaanza kuvuta vuta tudogo dogo kabisa, japo kuwa kuti tu la mtendo lipate hivyo waliwasha alafu wavute. Sigara hawana, hawezi kuinunua, lakini pale patawashwa karatasi hivi namna kama mpaka ile kucheza kwao wanacheza kihatari hatari, waparamie pahala bishani kwa watu, waanze kulia watu katika faragha na nyumba zao, ndio michezo yenyewe, na wanafurahi wakiona aibu ndani ya majumba. Na akiondokea pale kwa moja kwa moja mpaka utu uzimani kwake, anakaribia kwenda kabuni, ni kwamba kesha lemaa. Utasikia yeye kazi yake ni kupiga bodi sasa, yani kuwachungulia watu ndani na feali zao mbaya mbaya. Kwa hivyo unazama ala alkhidhi fil batili, katika mzamo ulio katika batili, fadaratun, basi suhuba kama hizi ni za madhara, min jamii wujuhi, katika njia zake zote. Liman sahabahum, yoyote mwenye kushirikiana na urafiki wa watu hawa. Sharrun ala man khalatahum, na inakuwa ni shari ya mwenye kuchanganyika nao. Fakam halaka, wangapi wapi wameangamia, bisababihim, kwa sababu ya marafiki haya. Aqwamun, watu mbalimbali na heshima zao walikuwa na akili zao, tena wasomi, lakini walipopata grupu mbaya wakaangamia. Wakam qadu ashabahum, na wangapi ngapi wameongoza marafiki zao, ila almahaliki, katika kuangamia, min haithu yashuruna, katika hali ambayo itambua kama tunaangamia, wa min haithu la yashuruna, na wakati mwingine hawatambui kama wanaangamizwa, wanaona hii ni kawaida tu, hawa ndo marafiki tu. Kuna pahala anajua mtu kwamba sasa ananzamisha, na kuna pahala kwa hajui, humzunguka wale, humgubika. Kuna wakati mwingine marafiki wengine wanajaribu kumpeleka mtu mpaka msikitini, wanasali naye, lakini lao liko jingine la siri, anakuwa hajui kama wanataka kumzamisha, wako tayari kwenda mpaka madarasani. Wa ilaikum, na sasa enyi ndugu Waislamu, hebu ipokeeni habari hii. Kuna waqi'aini, matokezeo mawili, waqi'ataini, matukio mawili, wa maasataini, tena yasikitishayo mno katika maudhui hii. Mfano ulio hai umetokea katika dunia. Hasalata, yametokea matokeo mawili haya, bisababi suhbati al-ashrari, kwa sababu ya kusuhubiana na watu waovu. Alwaqi'atul ula, tokeo la mwanzo. Hadithia anna Uqbata ibn Abi Mu'ayt, kuna mtu mmoja akiitwa Uqbata ibn Abi Mu'ayt katika zama ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu anaishi pale Makka kabla ya kuhajiri kwenda Madina. Kana, alikuwa huyu Uqbata ibn Abi Mu'ayt yajlisu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, kapata hati anakaa pamoja na mtume siku zote bimakkata, pale Maka pale, rafiki yake sana alikuwa na huyu Ukba peke yake, wala yuudhihi, alikuwa haudhi mtume, suhuba yake ilikuwa inamkatalia mtume kumfanyia maudhi. Wa kana baqiyatu Quraishin, baki ya maki wengine, idha jalasu ma'ahu, wanapokutana na mtume tu wakakaa naye, basi yuudhunahu, wanamudhi mtume, ima kwa maneno haya, matusi, muongo huyo, mtunga mashairi huyo, na hivi na hivi. Lakini Uqba bin Abi Mu'ayt ikimzuilia, hawezi kumtukana mtume, hawezi kumuudhi mtume, alikuwa rafiki sana. Bas wa kana li Abi Mu'ayt, ikawa anaye huyu Uqba ibn Abi Mu'ayt khalilun, rafiki wa ndani ya moyo wake, ambaye akiitwa kwa jina la Umayya ibn Khalaf. Kafirun, alikuwa kafiri wa kutosha huyo, akimchukia mtume sana huyo. Siku moja ikatokezea ghaibun fi Sham, amekwenda Sham biashara, hayuko pale Maka. Wabalaghahu dhaka, ikamfikia habari ya kwamba Uqba ibn Abi Mu'ayt hawezi kabisa kumudhi mtume kama tunavyomuudhi sisi maishi hapa. Mwenzetu kwake ni suguba kubwa kafanya, na inasemekana kwamba amekusha athirika na maneno ya Muhammad, maana anakwenda pale anazungumza, basi bwana mtume humsomea Qur'ani Uqba. Yeye ni Mwarabu anayejua maana yake, humathiri kumathiri kukubwa. Ilikuwa wakati wowote atataka shahada mbili. Rafiki mtu huko Sham kapata habari kwamba rafiki yako kishakutoka, Huna mtu sasa hivi, kesha atekwa na Muhammad zamani. Hivi faghadhiba alaihi, akamkasirikia rafiki yake huyo ghadban shadidan, ghadhabu iliyokuwa kubwa mno. Aba an yukallimahu, aliporejea Sham akakataa kusema naye rafiki yake Uqba ibn Abi Mu'ayt. Akamwambia, imenifikia habari kwamba wewe ni mfuasi wa Muhammad, unakataa nini bwana? Mimi nishapewa habari na wapenzi wangu wamekushuhudia kadha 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 kadha. Na mbona basi kama si kweli ukusilimu wewe, mbona unashindwa kumtamkia yale maneno ambayo sisi humtamkia yeye ya kumudhi, kumvunja moyo, mbona usemi basi? Akaambia, bwana mimi sikusilimu bwana, na nyie pamoja vile vile, huwa ninakwenda tu pale huzungumza tu mimi bwana na hivi na hivi. Akamwambia, hapana, ushaathirika wewe, na mimi siamini kama ukusilimu hata yuudhi nabiyya, mpaka ukubali kumudhi mtume namna tunaudhi sisi. Tazama hatari sasa ya rafiki mbaya na kuyo. Anauliza Uqba ibn Abi Mu'ayt, wataka nimuudhi vipi mpaka uamini kwamba mimi sikusilimu bado? Mambo hayo, ili nikuhakikishie kwamba si mfuasi wake, hebu nipe aina ya maudhi nikuonyeshe. Akamwambia, siwezi kuamini mpaka umkutapo njiani Muhammad, toa kohozi la mate umtupie usoni na umtandike kibao kimoja kizuri cha uso, ama hapo naamini. Asante Uqba mwenzetu. Akamwambia hilo tu, akamwambia naam, nifanyie hilo. Akamwambia tulia, utaisabari. Tizama anabadilika rafiki yake Muhammad sana, wanazungumza sana na mtume siku zote, hamtukani yeye. Siku hiyo kwa ghafla njiani anashtukia mtume atemewa mate ya uso na huyo Uqba yake, uso mtukufu kama ule. Mola wake anamwambia innaka la ala khuluqin adhim. Kuna kufanya alafu pu katika uso kama ule, alafu isitoshe akamsukumia kibao kito mtume kimurimuri chini. Ambia, je, ushaamini sasa hivi kama mimi sikumfu? Akaambia sasa tayari. Namna kama hiyo ndio anampraise, anampiga piga kifua hivi, asante sana. Bas fanafadha ma talaba minhu khaliluhu, akalitekeleza lile ambalo amemtaka afanye kipenzi chake, ambaye rafiki yake ndani alkafiru, ambaye ni kafiri. Wa adha nabiyya, akamuudhi mtume mpaka kumtemea mate ya uso na kumpiga kibao sallallahu alayhi wasallam, mtume Mwenyezi Mungu huyo. Naam, fanat aqibatuhu, ikawa mwisho wake ni nini? Mtume alikuwa hapizi upuuzi upuuzi, lakini kwa tendo hili alistahimiliki, lilikuwa kubwa mno. Akanyanyua mtume kauli yake kuipeleka mbinguni, Allahumma alaika bifulani bin fulani. Kishia hapa, inni aj'aluka fi naharihi, na kuweka katika shingo yake hapa sasa, na kuweka wewe Mwenyezi Mungu, usimuache usimuache usimuache. Ba mwisho wake huyu Uqba, fakana taqibatu, basi ilikuwa aqibatuhu an qutila, aliuawa yeye siku ya yauma Badrin, aliuawa. Wenzake waliuawa uwanjani kwenye medani pale, lakini yeye ametafunwa na mbwa, hakubakishwa hata mfupa wake. Majibu amemtafuna majangwani, akamkatakata yote, haikubakia pengine labda nywele hivi. Waliotokea wamekuta nywele na mazika ya mwisho mwisho hivi. Dua ya mtume ya maapizo kubwa sana. Wa anzala Allahu, ndipo Mwenyezi Mungu alipoteremsha fihi, kuhusu huyu Uqba ibn Abu Aitin, qaulahu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu tukufu ndani ya sura Al-Furqani, wa yauma yadhu dhalimu, na siku atapotafuna aliyelimu. Atafuna nini? Ala yadaihi, juu ya mkono wake. Mtu akikutafunia hivi ina maana gani? Ni alama ya kujuta hiyo maana yake. Mwenyezi Mungu anasema wa yauma yadhu dhalimu, na siku atapotafuna dhalimu, ala yadaihi, juu ya mkono wake, wa yakulu, atasema siku hiyo, ya laitani, najuta najuta, ya laiti mimi ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ningelichukua pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu kaifuata njia. Si nilikuwa nikienda mie, ananisomea Qur'ani mie, nimeenda kuzubaishwa nikadanganywa na mtu kafiri yule, nimemfikia mtume wa Mungu maneno kama yale mie, na kumpiga na kumtemea mate. Ya laitimi ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Na hivi ndivyo atavyojuta kila mtu akisuhubiana mtu mbaya wakati yumo shimoni, yuko jela, yuko pala pabaya, kesha haribikiwa, ndo atakumbuka kwamba kwa nini nisimfanye fulani mimi kwa yangu.
Ya wailata, kuangamia kwangu mimi, laitani, laitimi lam attakhidh fulanan khalila, nisingemfanya fulani Ubayya yule, Umayya bin Khalaf, nisingemfanya yeye kuwa ni mwandani wangu. Najuta sasa, na siku zote majuto ndo kazi yake hiyo, yanakufanya ujute pahala hapana faida. Kishafika mbele ya Mwenyezi Mungu sasa, huyu ndo anajuta kule akhira, anayakumbuka yote ya hisani na Muhammadi na hivi na hivi, sasa ndo anajuta. Anasema kwa wazi wa kad adallani ani dhikri, fulani mie kanipoteza, kachisha mimi na utajo wa Mwenyezi Mungu, baada idh jaani, baada ya kuja mimi zile aya anazikumbuka ambazo zilikuwa tayari kumtiani. Sasa anasema wakana shaitanu, ama kwa hakika shetani amekuwa lilinsani, kwa mwanadamu, khadhula, ni mwenye kumwacha mkono pahala pabaya. Duniani anakuwa naye pamoja, fanya hivi fanya hivi. Idh qal shaitanu lilinsani kfur, kumpale shetani anamwambia mwanadamu kufuru hapa. Falamma kafara, akikufuru kweli, qala inni bari'un minka, anamwambia du du du, umeua, umemuua ndugu yako, mama yako mzazi. Mimi najitenga na wewe, kumbe mtu mbaya sana wewe, Namna kama fanya inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin, mimi mwenzako namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe. Umefika kumuingilia mwanao, umemzaa mwenyewe, umemrepu mwanao, du, na kuogopa na kukimbia miewe. Na mwanzo alikuwa naye pamoja hivyo, kamchocha mwanao mzuri anavutia hivyo, uko tayari wewe aje mtu mwingine amchukue huyu akastarehe naye na kitu mali yako mwenyewe hii akadha. Hata mambo kishamharibikia huwa tena najuta sasa. Wa hiya amma, kwa hakika aya hii alibratu biumumi lafdhi, ingawa kisa kilikuwa cha huyo Uqba bin Abi Mu'ayt, lakini ibra ya Qur'an biumumi lafdhi ni kwa kukusanywa maana yake kwa tamko lake watu wote, la bikhususi sababi, si kwa kuhusisha sababu kilitokeza kisa fulani ndo aya hii ilimhusu fulani. Watu wote hapa wanaia fi kulli man sahaba dhalama, kwa kila alisuhubiana na watu wabaya madhalim, fadhalluhu, basi mpoteza yeye an sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, siku matajuta atatafuna kwenye mkono wake. Fa innahu sayandamu, hakika atajuta yeye yauma alqiyama, siku ya kiyama, ala musahabatihim, juu ya kusuhubiana na hao, wa ala al-i'radhi, na kwa nini akapuuza an tariqil huda, kutokana na njia ya uongofu, alladhi jaa bihi rasulu sallallahu alayhi wasallam, njia ambayo alikuja nayo mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tukio la kwanza ni hilo, tukio la kwanza ni hilo. Angalia jingine pale nakuja. Alwaqi'atu thaniya, tukio la pili sasa, mfano ulio hai. Angalia vizuri Muislamu, usije ukalia baadaye ukajuta. Mtizame nani rafiki yako bwana, katika nyanja zote, katika biashara zako, kama wewe ni mwanafunzi, wapi nani unashirikiana naye, mpaka katika michezo yako, si uko katika timu ya football, basi waangalie wale best friends wako ni kina nani. Hata ukiwachukua wale mabest men wako siku ya harusi wale, usiokote okote njiani, wachukue wale ambao umeshiba, mko katika itikadi moja, mko tabia moja. Hata kama ni mabest men wako harusini pale, wanakwenda pale na harusi kikafiri, wakati mwingine inakuwa bi harusi yuko pale pale na best man wako pale pale, kwa hivyo wanamuona, wanamkodolea macho, wanammezea mate, na kwamba wanamkamia, na kwamba wanasema kwamba chake huyu anachuma namna hiki, hana chake huyu, ataona sasa hivi hakadha. Alwaqi'atu thaniya, tukio la pili, rawa al-Bukhari wa Muslim, simulia Imam Bukhari na Muslim, an Sa'id ibn al-Musayyib, kupitia kwa sahaba Sa'id ibn al-Musayyib, an abihi, na akapokea kwa baba yake, qala, sema lamma hadarat Aba Talib al-wafat, wakati ilipomhudhuria Aba Talib ami yake Mtume sababu za kufa, yani yuko kwenye sakra mauti. Jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume kaja pale kwamba ni ami yake, na ami wenyewe ami namna gani? Kamhami bwana, kamhami. Kuna wakati alimwambia lan silu ilaika bijam'ihim, Muhammad, endelea kuutangaza ukweli, usiwafuate makureshi hawa, hawatakufikia na wingi wao madamu hai. Hatta uwatada fi tubi dafina, labda mimi nizikwe kaburini ndo atakuingia maungoni yao. Walakad alimtu, mimi ninajua mwanangu, bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina, mimi ninajua dini ya Muhammad ni katika dini bora kuliko dini zote duniani. Endelea mwanangu, na hawa wapuuzi hao usisikilize hawa.
Mtume anayekumbuka yale na ami yake ndo kafika mpaka pale, hana shahada bado, sakratil mauti tayari. Kaja mjumbe wa Mwenyezi pale, wa indahu, alipofika kachelewa, anawakuta mbele ya ami yake yuko Abdullah ibn Abu Umayya wa Abu Jahalin, wako pale kwenye kitanda wamemzunguka Abu Talib. Kufika bwana mtume bila kuwajali wale, faqala lahu, akamwambia ami yake, ya ammi, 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 qul la ilaha illa Allah. Ammi, sasa hivi nataka utamkie neno moja kubwa, sema la ilaha illa Allah. Kalimatun, hilo ni neno, uhajuka, mimi nitatia hoja upande wako, biha, kwa tamko hilo, indahi, nitasimama mbele ya Mwenyezi Mungu nikutetee usiingie moto kama utanitamkia neno hilo. Tamka sasa hivi ammi. Wale walioko pale Abu Jahali na mwenziwe, faqala lahu, wakamwambia Abu Talibin, ala twataka tukusikie tu atamka maneno kama hayo. Ndo nini? Ndo nini? Atarghabu an millati Abdul Muttalib, wewe sasa hivi ndio utachukia mwenendo wa baba yako Abdul Muttalib. Faada alayhi sallallahu alayhi wasallama, mtume hakujali, amrejeshea tena, ami nakwambia sema la ilaha illa Allah, usisikilize hawa. Faada, na wao wawili wale wakarejeshea, ala ala, utachukia mila ya Abdul Muttalib. Fakana akhiru ma kala, ikawa maneno ya mwisho aliyosema mzee huyu, huwa ala millati Abdul Muttalib, yeye yuko kwenye mila ya Abdul Muttalib na atakufa na mila hiyo. Basi uso wake kwa hakika haukurejea tena kwa Muhammad, ulikwenda kwa kina bahali huku, kaelekea huku, hakutan tena huku, Mwenyezi Mungu kachukua roho pale. Nini hiyo? Gani hiyo? Ni kwamba kuna watu anawatii zaidi kuliko yule ambaye anampa ya manufaa na yeye. Suhuba ndio mwisho wake inakuja hii. Hata katika sakratil mauti mtu atakuja kufa vibaya kwa sababu mtii mpenzi wake, kumtii rafiki wake, kumtii yule ambaye ni mwani wake. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Faqala an-nabi, maskini bwana mtume anapata taabu pale, anakatika maini, ah, ami yangu kafa hii. Mtume akasema huku machozi yanamiminika, la astaghfiranna laka, mimi nitaendelea kutakia maghfira ami yangu, ma lam unha anka, kwa kuwa sijakazo hivyo nitaendelea, nitaomba msamaha kwa ajili yako, huku analia mtume. Faanzala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu naye vile ameghadhibika naye ami yake, akateremsha maneno akamwambia, ma kana linnabii, haiwezi kuwa kwa mtume wa Mungu, walladhina amanu, na wale ambao waamini, an yastaghfiru, kuwatakia msamaha, lilmushrikina, washirikina, madhal wamekufa na washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama ni jamaa zao wa karibu. Wacha hiyo Muhammad, usiniombe kuhusu huyo. Unaniomba nini kuhusu huyo wewe? Mimi umesahau Qur'ani, mimi nakusomea habari ya Nuhu bwana. Nuhu sikaomba mwanawe vile, Rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu huyu wangu kaangamia, hakupanda katika jahazi hili, yeye ni katika watu wangu, na wa'alaka alhaqu, na ahadi yako Mwenyezi Mungu ni ya kweli, dua yangu sikae Mwenyezi Mungu, wa anta ahkamul hakimina, na wewe ni mwenye kuhukumu kuliko kwenye kuhukumu. Mwenyezi Mungu amekataa, anamwambia ya Nuhu innahu laysa min ahlika, nitakusikiliza kwa mengi lakini sikusikilizi. Huyo mwanao si katika watu wako, innahu amalun ghairu salih, yeye ni kitendo ambacho chema. Na kiraa nyingine innahu amila ghaira salih, yeye katenda mambo si mazuri. Na ninakwambia mtume wangu, faltasalni, usiniombe mimi ma laisa laki ilmun, jambo ambalo huna ilmu nalo. Inni aidhuka, nakuonya mtume wangu, antakuna minal jahilina, kuwa wewe ni miongoni mwa watu wajinga. Unaniomba mimi kuhusu mushiriki, kafa vibaya, usiniombe kabisa jambo hilo. Na Nabii Muhammad anaambiwa ma kana linnabii, haiwi kwa mtume wa Mungu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, an yastaghfiru lilshirikina, kuwatakia msamaha